Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Ukuu wa Mwaafrika, bado vita vinaendelea na bado wameamua kuendelea kupigana. Lakini leo nataka niongee kidogo kuhusiana na hawa watu watatu hao, ambapo ni Vladimir Putin, kuna Xi Jinping wa China, lakini kuna Khamenei ambaye ni rais wa Iran. Hawa miamba watatu hawa wanajuana, ila hawa wanauchora ulimwengu wa mashariki. Hawa wanajuana, hawa watatu hawa wanauchora ulimwengu wa mashariki, kwa sababu kwenye kikao ambacho UN walikuwa wamekaa au wajumbe kutoka haya mataifa ambayo, maana pale UN kuna wajumbe kutokea mataifa mbalimbali wakiwemo China, Urusi, UK, France, USA na kwingine kwingine. Katika kikao walichokuwa wamekaa, wajumbe wote kutokea kwenye haya mataifa walikiri wao wenyewe wakisema Iran is the architecture of region instability, wakimaanisha kuwa Irani ndiye engineer wa kutokuwa na utulivu hapo hiyo Mashariki ya Kati. Ndicho walichokiongea. Ndio maana wakasema Iran the architecture of region instability, kwa maana kuwa yeye huyu ndio ana engineer haya matukio. Kwa nini wameongea hivyo? Wameongea hivyo kwa sababu Irani siku zote ndio amekuwa mfadhili wa haya makundi ambayo tunayaona. Irani siku zote amekuwa ni mfadhili wa hawa wazee wa Lebanon, hawa Hezbollah. Irani pia anaaminika pia ndiye anayewafadhili pia wazee wa Gaza. Irani pia ndio anayewafadhili wazee wa Yemen ambao kuanzia ilikuwa tarehe 18 nafikiri Novemba walianzisha mashambulizi kwenye ukanda ule wa Bahari Nyekundu. Na juzi juzi hapa walipokuja hawa wa Marekani wakasema tunajadiliana ni namna gani ya kuweza kuwavamia hawa Wahuthi. Tukaona Marekani mwenyewe aliitisha mataifa baadhi, na Urusi akiwemo, China akiwemo, lakini Urusi na China wao hawakuwa tayari kushiriki kwenye hii operation. Si walikuwa wanaita operation nini ya kwenda kudili na nani, na hawa wazee wa Yemen hawa, kwa sababu hao wamekuwa ni tishio hasa kwa meli hizi, meli za Marekani, kuna meli za Sweden, meli mpaka za Hong Kong pia na zenyewe zilishambuliwa hapo wakati zinaelekea wapi? Zinaelekea Israeli. Katika kile ambacho wazee wa Yemen wanasema wanawasapoti wa Palestina, katika kile ambacho wazee wa Yemen wanasema wameshikana mikono na Wapalestina dhidi ya uonevu wa Wazayuni. Sasa nataka unielewe vizuri, kwa sababu uchambuzi huu ni uchambuzi ambao tunaufanya hapa ili uweze kuelewa. Maana lengo la uchambuzi huu sio kufurahia vita, lengo la uchambuzi huu sio kusapoti vita, lengo la uchambuzi huu sio kushangilia vita, lengo la uchambuzi huu ni kuweza kuelewa, uweze kujua ulimwengu unaenda namna gani. Ndio lengo hasa la sisi kuwepo hapa, kuweza kuchambua mambo mbalimbali hasa hapo Mashariki ya Kati, kwa sababu ukiangalia sasa hivi inaonekana kama hatma ya dunia inaangaliwa zaidi hapo Mashariki ya Kati. Tumehama kutoka huku Ukraine pamoja na Urusi, lakini sasa tumehamia hapo Mashariki ya Kati, kwa sababu Mashariki ya Kati ni wigo mpana zaidi, unadili zaidi na maadili, unadili zaidi na uchumi, unadili zaidi na masuala ya kiroho, masuala ya dini pia vile vile. Kwa ndio maana unaona siku zote nimekuwa nikisema kuwa huu mgogoro ukiuangalia katika taswira ya dini unaweza ukakwama, lakini tunaangalia tu katika masuala ya siasa za dunia namna zinavyokuwa. Kwa hiyo hawa sasa ukiangalia haya mataifa haya au taifa kubwa hili la Marekani lilipowashawishi haya mataifa mengine makubwa kuwa we have to go pale kwa ajili ya kwenda kukabiliana na hawa wazee wa Yemen kwa kile wanachokifanya, kwa sababu tukumbuke mlango wa Bahari Nyekundu ni mlango muhimu sana kwa uchumi wa dunia, na ndio maana kwenye hili baraza hili la UN au baraza hili la Umoja wa Mataifa walichokiongea wanadai kuwa manake hawa wakiendelea kufanya hivyo tutakosa pia mafuta, lakini pia hapo ndio mlango wa food supply, chakula duniani kinapitia wapi? Kikitokea huko kinakotokea, si kimetokea Ukraine, kimetokea Urusi, na wao wanadai hivyo pia ni food supply, yani ni mojawapo ya njia ya food supply. Kwa ikawalazimisha sasa kampuni zingine waweze kuzunguka njia ambayo watakuja kuzunguka Afrika ambayo itachukua wiki 3 mpaka 4 mpaka kuweza kufikisha mizigo mahali inakotakiwa kufika. Kwa hiyo hawa wazee wa Yemen wakawa wanashambulia. Lakini kwa hiyo sasa haya mataifa kama Marekani, taifa kama Uingereza UK, taifa kama Ufaransa, taifa kama Italy na mataifa mengine, wao wanamlaumu Iran. Analaumiwa kuwa huyu ndiye mhandisi anaye injinia haya mambo pale, kuwa kusiwe na utulivu pale ile Mashariki ya Kati. Kwa hiyo wao wakasema kuwa wanahitaji sasa wafanye nini? Wamchukulie hatua huyu Irani, huyu Mwajemi achukuliwe hatua ili aache kufadhili hawa nao wafadhili, kwa sababu jamani, wazee wa Yemen mfadhili mkubwa ni Iran, wazee wa Gaza mfadhili mkubwa ni Iran, wazee wa Lebanon mfadhili mkubwa ni Iran, na vikundi vingine pia. Ndio maana nikakwambia hapa, unakumbuka hata yule Suleiman Kasim ambaye alikuwa ni general miaka miwili sasa ametimiza baada ya kuuawa na drones kutoka Marekani, ndege ya Kimarekani, baada ya kuuawa ni miaka miwili sasa. Na juzi walikuwa wanasherehekea kuuawa kwa yule kamanda kwa sababu wao wanamuona kuwa ni mkombozi. Ukumbuke huyu Suleiman Kasim, ukumbuke haya makundi yote yeye alikuwa na ya engineer yote, kwa hiyo wanamlaumu. Lakini sasa cha ajabu ni kuwa wajumbe kutokea Urusi na wajumbe kutokea China wao wamelaumu yale mashambulizi yanayotokana na Wahuthi pale Bahari Nyekundu, lakini hawajamention Iran kama ndiye backup anayewa backup, kwa sababu kwa mujibu wa watu wa Magharibi au kwa mujibu wa manyang'au au Wahuthi wao wanaitwa ni maharamia. Nafikiri unanielewa vizuri, wanaitwa ni majambazi, magaidi hao. Kwa mujibu wa wao wamesema kuwa Iran ndiye anayesapoti hawa majambazi hawa wa maharamia hawa. Lakini Urusi na China wamelaumu kile kitendo cha wale wazee wa Yemen kuvamia zile meli na kuzishambulia zile meli, lakini mle ndani ya nyaraka zao hawajamlaumu Irani kama ndiye anaye wa backup. Na maana kuambia hapa kuna mchezo unaochezeka. Wanasema filimanyati kunyatiwa, unyatiwa wewe, utanyatiwa wewe. Kuna mchezo hapa unaochezeka kwa sababu ni mpango mkakati uliopangwa kati ya hawa watu watatu hawa ambaye ni Irani, China pamoja na Urusi. Ni mpango mkakati wa kutaka kumwangusha Marekani aache kuwa taifa kubwa lenye uchumi duniani, kwa sababu tukumbuke hata Ukraine pale wakati mtaalamu huyu mtata Vladimir Putin wakati anaenda kupigana pale, bado pia vile vile ilikuwa ni mpango mkakati wa kutaka kumwangusha chini Marekani, lakini mpango ule bado unajua bado Marekani bado ana nguvu. Uchumi umeanguka ndio, lakini bado ukumbuke Marekani bado yuko strong, bado ni mtu ana kifua, ndio maana yake bado ana nguvu Marekani. Kwa hiyo sasa katika zile kazi za kujaribu kufanya huyu Marekani aendelee kuwa weak, Marekani aendelee kuanguka, ndio maana sasa unaona hapo hawa watu watatu wana mpango mkakati ambao wameamua kuwazunguka hawa watu wa magharibi pamoja na ndugu yao pale Mzayuni, na ndio maana unaona chini kwa chini huku, kwa sababu juzi hapa tunakumbuka wakati haya mataifa mengine yamekataa, Marekani akasema mimi sawa, siende kufanya hiyo operation, lakini niko pale Bahari Nyekundu kuweza kufanya kuwazuia hawa wazee wa Yemen wasifanye hivyo. Na juzi tuliona hapa hata kwenye shambulio mojawapo alipiga boti za Wahuthi Marekani, alipiga zile boti ziendazo kwa kasi na wakafa watu 30. Baada ya kufa watu 30, baada ya kuzipiga zile boti, tunakumbuka ni nini kilichotokea. Irani akachukua meli yake akaipeleka pale kwa ajili ya ulinzi, kuwalinda nani? Kuwalinda hawa wazee wa Yemen. Ndicho hicho sasa ambacho hawa sasa watu wa nini huko UN, hawa wawakilishi wa hizi nchi wanasema the engineer Iran is the engineer of region instability, kwa maana kuwa Irani ndio anaye-engineer kuto kuwepo na utulivu wa hilo eneo la Mashariki ya Kati. Kwa hiyo hicho kitendo cha kupeleka meli kwa Irani pale ndicho wanachokifanya sasa. Kumbe huyu Irani anafadhili nini? Anawafadhili hawa ambao ni maharamia kwa mujibu wa wao, sio mimi nimesema. Mimi sijasema Wahuthi ni maharamia, kwa sababu kila mtu anapojaribu kutafuta uhuru wake na kama ameenda kinyume na hizo nini international law, sio wanaita na vitu gani huko, wao wanasemaga huyu ni haramu, ni mwanaharamu, kama wanavyoita wazee wa Gaza ni wanaharamu. Watu wanapigania ardhi yao, watu wanapigania historia yao, watu wanapigania chimbuko lao, wanaitwa ni wanaharamu. Kwa hiyo ndio maana wamesema kuwa huyu sasa Irani anatakiwa achukuliwe hatua za kinidhamu, ila Urusi na China wao hawajasema hivyo. Wamelaumu au niseme wameshutumu mashambulizi ya wazee wa Yemen kushambulia zile meli, lakini kamwe hawajamention kwenye nyaraka zao Irani kuwa ndio anawapa backup hawa wazee wa Yemen. Ndio maana nakuambia jamani, vita ni mikakati, propaganda pia ni mbinu mojawapo ya kivita. Ndiyo mambo yanayoendelea huko. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi. Bado Myahudi anaendelea kuchezea kichapo, ndugu zangu. Asanteni sana.